Jameni, majirani wa Tanzania, munapenda kutukopi eh? Hakuna kitu nyinyi siku moja mtafanya hivi kabla mjatukopi sisi wa Kenya. Yaani tumegongwa pia nyinyi mkagongwa, tukishinda mnataka kushinda pia. Haya basi, mshagongwa, tushagongwa, wacha tubaki sasa na vita vyetu vya kijirani. Nyinyi mubaki na kuimba kwenyu, na mkikaa vibaya Bien anakuja kuwanyang'anya pia hiyo kuimba, na sisi tubaki na mbio zetu na vizungu zetu. Do you understand that point? If you don't get it, forget about it. Na kama mjielewa hiyo kizungu nimeongea, mnaweza mkatafuta dictionary, kamusi ama translator ama mtafute Wakenya kadhaa wawaambie nimesema nini. Nilikuwa namaanisha kusema kwamba nyinyi hamtuwezi, mko chini bado.
Hey, Wagwena, Wagwena. Hujui Chelsea imepiga mtu mkono?
Chelsea imepiga mtu 5.
Eh?
Chelsea moja hii.
Hiyo hiyo tu.
Imepiga mtu mkono.
Eh?
Kwani Chelsea imekuwa moto aje? Anyway, mimi kama Tanzania ilitolewa mimi sina shida. Ati mkono.
Eh?
Ba Chelsea wapatiwe Harambee Stars wachanganye na Tanzania tuone. Wamepiga ati mkono, lakini Graham Potter ko jokes.
Eh?
Unapigwa aje 3 na Sunderland timu mpya, alafu Chelsea timu imepigangi mtu mabao mingi hivi na kupiga mkono. Mkono. Lakini najua zimeisha, bao zao zimeisha. Ai, bao za Chelsea zimeisha lakini pia hii Chelsea. Ai, Chelsea mtuambie hizi mkono mmetoa wapi? Hamjazoea kupiga mtu mkono. Eh? Sisi Arsenal tutapiganga tu mkono inakuwa kudingli. Hii one. Hii one.
Majirani wa choyo, mlidhani na hiyo choyo yenu mtaenda mbali? Yenu nayo mmegongwa vibaya, yenu nayo mmegongwa. Majirani, hiyo choyo yenu yote na hiyo kiburi yenu yote mmebaki nayo. Sisi beta tumebaki na penalty. Sisi tumetoka draw draw, wakaona hii kitu ni draw, tupige penalty tuone who is winner. Hiyo peke yake. Lakini sasa nyinyi majirani mkibaki hivi, jirani, majirani oye, jirani Tanzania oye. Jirani, nilisema hakuna mahali Kenya itabaki na nyinyi muende.
Mazima.
Mkiona Kenya imebaki, nyinyi pia jua mnabaki. Hakuna siku.
God have mercy upon us.
Jirani pia wamebaki, na tulisema mapema mtabaki mapema. Imagine kwenu mnagongwa, beta sisi ilikuwa draw.
Tunataka Rais Ruto anunue Tanzania. Anunue Tanzania, ambie hao wachezaji wa Kenya ananunua Tanzania na kila mtu atagawanyiwa kipande chake.
Kenya is going to play Madagascar in the quarterfinals of CHAN.
Yes.
What do you think about that? Hiyo game itakuwaje?
Okay, najua tu sahii watoto wako holiday. Lakini kama kuna uwezekano Butere Girls warudi shule haraka. Butere Girls team warudi shule haraka, tuwapatie wa Madagascar wamalizane nao. Yeah, najua tu okay ni holiday but tunataka Butere Girls warudi tu training haraka haraka, wapewe Madagascar on Friday wamalize.
Butere Girls wanacheza nationals.
Yeah.
Mbona unataka warudi shule wakuje wacheze hii game?
Nataka hawa Madagascar ukiwapatia sasa timu nini utakuwa umewaua. Ukiwapatia timu yetu ya Harambee Stars utakuwa umewaua. Tunataka wapate tu timu ya madem, shule fulani hapo ya madem.
Yes.
Na naona Butere Girls wanaweza wapiga kama ni kidogo 4-0.
4-0.
Yeah.
You as a patriot, yeah? Tumeona kumekuwa na lot of promises to the national team. Na hizo promises wanasikia hivi wanafanya venye inatakikana. Waliambiwa 2.5 million wakashinda hiyo game. Ni nini haswa ungetamani sana ifanywe saizi ama ni promise gani saizi ungetamani wapewe ahead of this quarter final match?
Tunataka Rais Ruto anunue Tanzania. Anunue Tanzania, ambie hao wachezaji wa Kenya ananunua Tanzania na kila mtu atagawanyiwa kipande chake. Ya pale wachezaji wa Kenya wanaweza haribika vibaya sana. Na sahii hata hii CHAN itu contain sasa. We need to go to a higher, we need to go to World Cup.
Yeah.
World Cup sasa ndio rika yetu sahii. Huku tunatrendisha CHAN. CHAN ni competition haijulikani, ni sisi ndio tunaifanya inajulikana. So sahii inafaa tu tumeenda nini World Cup huko. Juu hata kama ulisikia ninio press conference ya Messi jana alisema why is Kenya not in Europe? Aliongea na hiyo, muangalie watu wa internet. Muangalie Messi, Aliuliza.
Messi. Akauliza.
Aliuliza why is Kenya not in Europe? Hata Trump last week aliuliza why is Kenya not in Europe?
Yes.
Sisi kama Kenya hata sahii wazungu wanashangaa tunafanya nini huku. Hata Britain wanashangaa how did we colonize these people? These people are not human beings. These are Kenya.
Kuongea ukweli, hii kugongwa na hiyo Madagascar haituumi, haitauma sana, itatuuma tu Tanzania wakishinda hiyo timu. Aki Morocco, Morocco ikiwa mnapenda Kenya, Ikiwa mnataka tukue marafiki Morocco, ikiwa mnataka tupiganage vita zenu za online Morocco, ikiwa mnataka maadui wenu wakiwaamkia tunakuja tunawatetea sisi kama nambari moja duniani kutetea manchi zingine, tufanyie kazi hiyo tafadhali. Tunakuomba Morocco, nyanyasa jirani, finyilia jirani, mkanyage kabisa jirani, wacha asipumue. Oi Morocco, tunakuomba Morocco, tunakuomba kwa kunyenyekea. Wewe Morocco, tuokoe na hii aibu, tuondoe na hii mamidomo. Woi mitiririko. Ooh, kesho mitiririko ya nini? Hey, sijui tutaambiwa mitiririko na umaskini na kuomba na nini na nini. Oi Morocco, ikiwa unataka wewe usiwahi ongeleshwa na mtu yoyote online, kila mtu akikuja kuongea, Kenya inasimama kidete, tunakutetea na tunasema wewe ni bingwa. Wewe tufanyie kitu leo. Woi tufanyie kitu. Woi ushindi wetu, kushindwa kwetu haikumi, lakini itauma sana Tanzania wakishinda. Oye, wakishinda tutaumwa sana. Morocco tunakuomba kwa kunyenyekea, tufanyie mambo. Woi tusimamie Tanzania, wachapeni hata kama ni kamoja, lakini tu hata itasikika vizuri ikiwa mtawashinda within 90 minutes. Wacha kusikue na extra time, ndivyo tuonekane sisi tuko wakubwa na tuko mabingwa. Tulienda mpaka extra time, tukaenda mpaka penalty. Sasa Morocco tunawaomba waondoeni saa hizi, msiwache ipite.
Morocco washafunga Tanzania. Damn, tuendelee hivi, tuendelee hivyo. Hiyo size ya Ben Mkapa sioni venye nasaidia hapa saa hii. Unajua alisema oh, sijui ketu sijui ka kiwanja ketu ni karai, sijui yao ni kubwa aje. Chapiweni kwa hiyo uwanja kubwa. Mi hata nawaombea muendelee kufungwa. Either way, ni hiyo tu. At least nasikia happy sasa.
Hey, Wakwena, mbona uko na furaha hivi?
Bwana zileo kwa makwapa imetolewa pointi kwa makwapa.
Ah, ni Benjamin Mkapa.
Eh?
Benjamin Mkapa.
Kwa makwapa.
Ah, Benjamin Mkapa.
Na mimi nilijua hapo kwa makwapa leo imenuka. Makwapa leo imenuka, watu kitu watu wamefunga ni mdomo. Kitu watu wamefunga ni mdomo. Na mimi naomba CHAN. Boli ichezwe na Kiswahili. Boli ichezwe na Kiswahili. Tanzania sasa ilikuwa finali. Tanzania sasa ilikuwa finali. Mnaweka boli ya Kiingereza. Boli ya Kiingereza Morocco wanajua tu Kiarabu na Kiingereza. Sasa Tanzania wa Kiswahili peke yake. Umesema ni kwa Si kwa makwapa.
Benjamin Mkapa. Ah ah.
Ni?
Benjamin Mkapa.
Lakini makwapa yao ni kama ililuka leo. Bao iko ingia, wamefunga mdomo. Umesema ni Benjamin Mkwama.
Mimi na feel poa hata siku yao ilikuwa sure bet. Na sikuwa na expect ikuwe one goal.
Tanzania imepigwa na Morocco.
Yeah.
Full time 1-0, yeah?
Inside 90 minutes.
Inside 90, how do you feel about that?
Mimi na feel poa hata siku yao ilikuwa sure bet. Na sikuwa na expect ikuwe one codingly. One codingly ilikuwa Manchester.
Umesema ilikuwa sure bet wangepigwa.
One codingly inakuwa tu Harambee Stars wanapiganga watu one codingly.
Yes.
Mimi nilikuwa na expect Morocco iwapige kama 4 5. But Morocco wameniangusha. As long as wameitoa, but bado wameniangusha. Mimi nataka Tanzania ipigwe. Si kupigwa, wamepigwa hii kidogo hii.
Yes.
Ikanyagwe.
So umesema Tanzania ikuje tucheze nao sisi kama Kenya na Tanzania.
Sasa kama ni wakali, Wakuje watafute Kenya.
Tuwapige sasa.
Tupatane kwa uwanja hata ya Uganda. Tuane.
Baada ya hayo matusi yote, wametukana wa Kenya and all that na wakapigwa.
Yes. Wakapigwa.
Unaweza waambia nini?
Mimi nataka niambia Watanzania, unajua hao they are so lucky because wako na vitu za kufanya mingi. Sasa waingie kwa usanii sana. Mbosso anasumbua hapo, anadekeza kudekeza huko. Kwa mambo ya power, waongeze power na ngoma ya Mbosso.
Power, power, si ndio?
Power, power, power. Naishi wa power.
At the moment, yeah, tunajua kama kuna watu wako na furaha sana ni watu wa Uganda. Kijana wetu Outa Brian sasa najua kuna furaha vibaya sana. How do you feel about that? Wewe kama kijana wa East Africa, Kenya na Tanzania ishatolewa na Uganda nimebaki. How do you feel about that?
Uganda pia wako njiani, ni siku ijafika ya kucheza. Next game yao ni kutoroka, wanatoroka.
Wanatoroka.
Wanatoroka, hakuna story nyingine. Outa Brian aenda tu afanye content zake za kawaida. Asumbue sumbue online. Sisi tumezoea sisi hii mambo ya online, sisi wa Kenya sisi ndio tumeibeba.
Hey, Wakwena, Wakwena. Umesikia Morocco wamepiga majirani?
Morocco imepiga jirani.
Jirani ashakanyagwa.
Jirani nilijua jirani Tanzania hakuna mali wanaenda. Niliambia watu, hii CHAN tukitolewa kama Kenya, lazima Tanzania wafuate mtindo. Mtindo ni ule ule. Na mimi naomba watu wa CHAN tafadhali. Tanzania wametuzoea. Hii game yetu na Tanzania haijapatana, tunataka tupatane Kenya na Tanzania. Na uwanja ikwe uwanja neutral. Tupigane tumalizane. Ai, yani wametolewa hivyo na kelele yote. Ati tunapiga Morocco. Morocco hizi tupiga. Sasa hizo wako wapi? Wamepigwa kwao, hata kuna wajasimama hata. Heri sisi tulisimama. Hao hata wajasimama tukusherekea bao. Niliwaambia Tanzania, get out of here bwana. Sisi tumefurahia.
Yeah.